Siwezi kuwalaumu, siwezi kuwalaumu, ni hivyo tu ya na hata kwa ile walifanya, Mungu awabariki tu basi. Lakini muujiza yenye Mungu alinifanyia, mtoto wangu alikuwa na rafiki yake wa mwenyeji wa huku. Sasa nikamwambia niulizie mama yake ya rafiki yako, kwa sababu ni wazaliwa wa hapa, saa zingine wanaweza jua pasi ndaweza kusaidiwa kulipa nyumba. Ule mama akakuja kunisogelea, akanisikiliza, akaniuliza uko na pesa ngapi? Nikasema zenye niko nazo. Akasema usiogope, ndakulipia, ndakuongezea pesa zote zenye zinakosa. Yesu wa uzima, mwana wa Mungu uliye hai, unasikia sasa watu wa huku kweli wapatianake pesa ovyo ovyo kabisa, lakini Mungu akigusa atatoa maji kwenye mwamba. Nikafaa nini? Nikaenda nilipatia zile pesa mkono hivi makashe kabisa, sio sheke, ni makashe dola 800 yote hivi, nikazileta mikono, nikasikia saa mbingu, sijui niseme aje, sijui niseme kiwewe, nikasikia sijui kweli maji inatoka ndani ya mwamba, kweli ni kweli ile andiko nasikia. Basi nikavuka ile kulipa nyumba vile. Basi ndio tuseme sasa baadaye sasa huko ndio baba tokaka munjela sasa nikakuwa hivyo na bako pale kwenye nilifikia sasa. Nikaendelea tu maisha yangu vile, sikumkaribisha huyo baba tena kwa nyumba, hapana, kwa sababu mimi nilijua gisi nini kiko kinaendelea. Mungu akanisaidia, akanipatia watu wa kunisaidia kuomba, wakanichukulia hiyo mahitaji ya maisha yangu na watoto na mambo mengine. Mungu alikuwa anaendelea kuwafunulia, akaendelea kuniombea, niseme hivyo. Basi huyo baba kafaa nini, akarudia tena kule alikuwa, akarudia sasa Arizona, akaenda akaoa mwingine, akafanya tena engage, nafikiri walifanya hata sherehe kama na engagement, alitoa kama amali gani, akaoa, akaachana na huyo mwanamke tena tena, akarudia huku. Na ndio vile iko nafika na makanisa wenyewe. Ndugu zangu, Mungu atusaidie. Ni kila siku mimi naokaka naomba Mungu asaidie katika hii kufungua makanisa na katika kutafuta wingi, kutafuta kupenda kuwa na watu wengi. Alikuwa nafika na sia kule Arizona, hata wakamkaribisha kama mtumishi wa Mungu, anajieleza matatizo yake, watu wote wanasema mtumishi wa Mungu. Basi nikafaa nini? Nikaendelea hivyo. Basi akaachana tena huyo mwanamke vile nimesema tena, huyo akarudia huku. Oh Yesu we. Ndo sasa aliendelea kunichafua tena, alinichafua, alinichafua, akasema vile ko nataka kuomba msamaha arudie nyumbani. Mwanamke moyo mgumu, hapendi kusamehe mume wake. Watu wote wakaniona moyo mgumu, wakaniona mwanamke mchafu sana, mwanamke hawezi kusamehe, Mkristo gani? Lakini mimi nililinda tu ile siri yangu mimi na Mungu, kwa sababu yeye tu ndio mwenyewe anajua maisha yangu na uchungu wangu na machozi yangu. Yeye tu ndio mwenyewe anajua thamani ya maisha yangu na roho yangu. Hawakujua wengi, hawakujua hii niko nasema, wachache sana vile Mungu alifanya. Basi akakuwa ananitangaza tena, kwa nasema nilimficha madokumenti yake. Kumbuka tulikuwa shafanya kama ni miaka ngapi siishi na yeye tena. Siku alifunga mizigo yake kila kitu, alianza madokumenti yake kuweka mubegi. Lakini alifika tena hapa akaanza nichafua kwa wachungaji, kwa watu wote wananijua, mwanamke gani anatesa mume wake? Wanamke gisi wako nafika kuwa anageuka waume zao, anatesa mke wake, mume wake ko nahangaika nakosa kazi kwa sababu alificha madokumenti. Wanaanza kuniita wachungaji, mpatie mume wako madokumenti atafute kazi. Nikasema Yesu we, mie sina madokumenti yake, eh? Hata kama mtu iko naomba msamaha, hiyo hiyo muda iko naomba msamaha, hiyo hiyo muda iko nanichafua kabisa, na najua ukweli kama sina madokumenti yake. Alizibeba hii miaka yote tulikuwa tuishi naye, alikuwa anaishi aje kule kwenye alikuwa na alikuwa anatumika. Aliingia mjela miezi 8, alitia madokumenti yake, alikuwa anaziweka wapi? Alienda kuoa. Kwa nini msimulize ule mwanamke mwenyewe alikuwa na madocument? Mpaka ule mtu akanisema, ewe mama Marie, akanisema hivi, maana akaniona pumba ndio niko naongea. Niko mwanamke wa ajabu. Walinihukumu. Walisema kila aina yote ya uchafu, watu walisema kila jinsi walijisikia. Nikawaambia enyi wa, nikaanza sasa kuwajibia, nikaanza kusema enyi watakatifu, achieni Mungu hukumu, ni yeye tu anahukumu kwa haki. Mniache nilee watoto wangu kwa amani, gisi watoto wenu wanawaona, mniache na mimi wanione.
Ni kama angeniua huyo mwanaume, amungeenda kuniamsha nini maiti yangu kumakaburi aseme mume wako anataka murudiane. Amungeenda, lakini kisi niko mzima ndio maana mko nasema mengi yenyewe hamjui. Mniache. Nikawaambia malaika, shetani akijifanya malaika wa nuru hamwezi kumtambua mpaka Mungu awafunulie na mpaka mshuhudie kwa macho yenu. Hawakukuwa nanielewa. Waliona kama niko naongea vitu vya haiwezekanake mdunia. Watu wote tena wakanianza kuniona kila fasi anafika yeye anasema, kila fasi anafika watu wote wanaanza sema mbona wanako iko nahangaika, simuone huruma. Wengine wanasema hakuna hata siku moja alikutendea mambo mazuri katika maisha yake na ya maisha yako nyinyi wawili. Wananiambia vile, lakini nilikuwa siwezi kujibia kitu kwa sababu hawajui nini wako nasema. Mara nyingine hata nilikuwa nasema Mungu asamee, wajua anasema.